Tunachozungumza sisi Mpenja TV ni michezo. Mimi naitwa Tom Machupa, winga tele za mwenye mbio, misiri ya farasi mwenye kichaa. Mapema hii leo niko kwenye duka la Vunja Bei Sinza, Dar es Salaam. Kubwa tulilokuja kulitazama hapa ni mwitikio wa mashabiki na wapenzi wa klabu ya Simba. Ikumbukwe tu ni masaa machache tangu klabu ya Simba Sports Club ilipotambulisha uzi wake mpya kwa ajili ya msimu mpya wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara na mashindano mengine ambayo ya watashiriki. Uzi huu ambao umezinduliwa na mzabuni Sandaland, the only one, umeshafika kwenye maduka mbalimbali. Sisi kama Mpenja TV tumesogea hapa Vunja Bei Sinza kuona je, lililozungumzwa na viongozi jana pale Mikumi ni la kweli, na haya ndiyo tuliyokuta hapa Vunja Bei Sinza. Piga picha ni Myahudi the Polizo. Meneja, habari za wakati huu, labda kwa majina tukutambue, ni meneja wa Vunja Bei sehemu gani?
Ya, mi naitwa Danieli, ni branch manager wa Vunja Bei Sinza madukani.
Meneja, labda tuzungumze tangu jana uzi wa Simba ulipozinduliwa mpaka leo, mwitikio wa mashabiki na wanachama wa Simba kuja kununua jezi ukoje?
Ya, mwitikio umekuwa mkubwa, tunamshukuru Mungu kwa mara ya kwanza tumepata idadi ya watu ambayo kwa sisi hatukutegemea itakuwa hivyo. Kuanzia jana mida ya saa 10 tumeanza kuuza mpaka leo tumeanza asubuhi, mwitikio wa watu ni mkubwa. Tunawashukuru sana wanasimba, hawajawahi kutuangusha, wanakuja kwa wingi sana.
Kuna watu labda wamekuwa na hofu kwamba huenda ikawa changamoto kama misimu iliyopita, unakuta jezi zinatambulishwa lakini madukani bado hazijafika. Kwenu Vunja Bei, yapi mnawaambia mashabiki wa Simba na wateja wenu?
Jezi, mzigo upo wa kutosha, mzigo upo wa kutosha, lakini pamoja na kuwa na mzigo wa kutosha, mwitikio umekuwa mkubwa sana. Kwa hiyo nashauri kwa wanasimba, watu wanaoipenda timu yao, kama watapata nafasi wawahi mapema kabisa, mzigo upo wa kutosha, lakini pamoja na hayo yote mwitikio pia umekuwa mkubwa sana. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea, wawahi kabla ya Simba Day.
Kuna changamoto ya watu walanguzi nao pia kuongeza bei na sehemu nyingine. Nyinyi kama Vunja Bei hilo likoje, na jezi hapa ni kwa shilingi ngapi wateja wanapata?
Ya, sisi siku zote tangu tulivyokuwa kwenye tenda ya Simba hadi sasa tukiwa kama distributors, tunafuata bei ambayo imetolewa na club, official bei ya club ambayo ni 42,000 kwa kila jezi. Tunauza 42,000 kwa kila jezi, hatuongezi hata kidogo. Tunafuata maelekezo yaliyotolewa na club kwenye official page ya club, jezi itauzwa 42,000.
Ukiachana na Sinza, Vunja Bei na maduka mengi mpaka mikoani.
Ndio.
Je, pia mpaka mikoani jezi hizi zinapatikana au mmeanza tu kwenye maduka ya Vunja Bei hapa Dar es Salaam?
Ninavyoongea tangu jana usiku, jezi zimefika Kigoma, zimefika Kahama, zimefika Mwanza, Mbeya, Iringa, Tanga, Arusha, Dodoma, kila kona lilipo duka la Vunja Bei jezi zinapatikana. Zanzibar pia tangu jana saa 9 tulianza kuuza jezi kule.
Neno lako la mwisho kama meneja kwa mashabiki wa maeneo yote hayo.
Ya, kwa mashabiki wa Simba tunashukuru kwa miaka yote hawajawahi kutuangusha, wanatupokea vizuri na hata timu hii wamekuja vizuri. Sisi kama Vunja Bei, kwa niaba ya mkurugenzi wa kampuni tunawakaribisha sana kwenye maduka yetu waje kujipatia jezi zao ambazo kwa miaka yote kama kawaida kwa klabu ya Simba zimekuwa na ubora. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wakaribie kwenye maduka ya Vunja Bei mikoani na hapa Sinza madukani.
Nakushukuru sana meneja.
Asante sana, karibu.
Kaka, kwanza habari za wakati huu?
Njema kabisa.
Kwa majina labda tukutambue nani wewe, sina shaka ni shabiki wa Simba Sports Club.
Kwa majina mimi naitwa Hamza Hassan Mikindo. Ni shabiki wa mnyama.
Shabiki wa mnyama Simba. Ni muda mchache tu tangu klabu ya Simba itangaze uzi mpya. Leo mapema kabisa kabla hujaingia kwenye kibarua uchukue uzi wako. Kipi hasa kimekuvutia?
Bana, kwa sababu tangia jana nilivyoona kule Morogoro, nimeuelewa, nimeupenda, nikaamua ni mapema kabisa kabla sijaenda kazini. Ndio.
Utamaduni huu kwa wanachama na mashabiki unaozungumziaje, na kipi unawaambia mashabiki wenzio kuhusiana na kusapoti timu yenu?
Hii jezi ni ya kwetu, tunaipenda wenyewe. Achana na hao wanaosema sijui Sanda kitu gani. Hili ni jina la supply wetu. Kwa hiyo wasijali. Uzi ni mzuri, uko vizuri kabisa, wala hamna tatizo lolote.
Kuelekea tarehe 3 kwenye Simba Day, unazungumziaje na kipi unawaambia wanachama na mashabiki kuhusiana kukata tiketi na kuwa na uzi mpya?
Cha kwanza kabisa tuje tuchukue uzi wetu. Cha pili tukate tiketi mapema. Kwa Kwa sababu isije ikafika siku ya siku alafu ndo mtu unaanza kuhangaikia tiketi, inakuwa ni shida. Tuchukue uzi nani mapema, tiketi mapema, ili uwe unasubiria tu tarehe 3 kwa ajili ya kuwahi mapema kabisa uwanjani.
Kuna mashabiki labda wana hofu kwamba huenda kwenye maduka kuna foleni kubwa, uzi unapatikana kwa uchache. Wewe unaizungumziaje tangu ulivyofika hapa Vunja Bei?
Kwa hapa Vunja Bei hakuna foleni kabisa, kuko sawa, ni shwari, hamna. Ukifika kuna watu wapo, unawauliza, wanakuelekeza unataka jezi ya aina gani, kama ni nyeupe, kama ni nyekundu, ya blue, unazipata kwa wepesi kabisa, hamna shida yoyote.
Shukuru sana.
Haya, shukrani sana.
Kaka, habari za wakati huu?
Nzuri.
Labda kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Stevenson Chinyuka Ndumbaro, ni mpenzi na mshabiki wa Simba.
Mapema hii leo umeingia kwenye duka la Vunja Bei hapa Sinza kwa ajili ya kupata uzi wako wa mnyama, na nimekuona umechukua mbili, nyekundu na nyeupe. Kipi hasa kimekuvutia wewe kama shabiki na mwanachama wa klabu ya Simba?
Cha kwanza ni namna Sandaland alivyoandaa jezi hizi kwa msimu wa 2024 kuelekea 2025. Kwa kweli kwa uzi kwa mwaka huu ametutendea haki. Ameutendea haki kwa sababu ukiangalia kwenye design mpaka material, kwa kweli amefanya ubaya ubwela.
Kipi ambacho umekiepuka, kwa sababu ni mapema tu umekuja kuchukua uzi? Kipi ambacho umekiepuka kwenye upatikanaji wa jezi?
Ya, kikubwa pia ambacho kimenifurahisha pia tokea jana nilikuwa nafuatilia kupitia mitandao ya kijamii. Nikaona leo sio vema kabla siendelee na shughuli zangu, kwanza nianze na kuhakikisha nimepata uzi wangu kuelekea kwenye tamasha letu la Simba Day. Kwa hiyo nimefurahi, nimekuja, nimekuta hakuna foleni. Ya, na kikubwa ambacho pia nimpongeze pia Vunja Bei kwa facility nzuri na mazingira mazuri kwa ajili ya upatikanaji wa jezi. Kwa sababu mpaka jana nilikuwa nafuatilia, nimesikia mpaka Tanga, ni nafikiri sio ni Mwanza, sio ni Kigoma, pia zimeshafika. Kwa hiyo hii imesaidia. Hata pia ukiangalia kwenye upande wa bei, sehemu zingine 42,000 na zaidi, lakini nasikia ni jana niliona yeye katangaza kwa shilingi 40,000. Yeah, kwa hiyo nimpongeze pia kwa hiyo.
Labda watoe hofu mashabiki na wanachama ambao bado hawajapata jezi na huenda wakawa na hofu kwamba tukifika kwa Vunja Bei huenda labda jezi zimekwisha au nini, labda kwa hali ulivyoikuta na jezi ulizozikuta, nini ushauri wako kwa wanachama na mashabiki ambao hawajapata jezi bado mpaka sasa?
Ushauri wangu wawahi kwenye maduka ya Vunja Bei kwa sababu jezi zipo za kutosha, zipo za kila size. Ukiangalia hata mimi mwenyewe mwili wangu ni mkubwa, lakini nimepata ambayo ni size yangu. Tofauti na msimu uliopita nilikuja nikatamani hata kupata ilikuwa ni X4 ili niende nikapunguze, lakini mwaka huu nimefika mapema, nimepata ile ambayo ni size yangu. Kwa hiyo kwa kweli mwaka huu wametutendea haki, kuanzia mwandaji wa jezi pia na wale wasambazaji.
Kuelekea Simba Day, ipi shauku yako, lakini pia kuelekea mechi ya mtani kwenye ngao ya jamii, ipi shauku yako kama shabiki na mwanachama wa klabu ya Simba?
Shauku yangu kubwa kwa mwaka huu ni kufanya mabadiliko makubwa, hasa kupindua yale ambayo watani wetu wamekuwa wakiyafanya kwa takriban misimu mitatu. Kwa hiyo mwaka huu naamini kuanzia management ya Simba, kupitia viongozi wetu, mashabiki, wanachama, ukiangalia hata pia waandaaji pia hii ni ishara nzuri. Kwa hiyo tunaamini mwaka huu mtani hawezi kutoka.
Nakushukuru sana.
Asante sana.
Safi kama kawaida.
Kama kawa, labda kwa majina unatambulika nani?
Mimi naitwa Rashidi Anafi kutokea Goba.
Kutokea Goba mpaka hapa Sinza kwenye duka Vunja Bei kubwa, umekuja kuchukua uzi mpya kabisa na umekuja kuchukua mwekundu, au sio? Kipi kimekuvutia hasa?
Akimenivutia kwanza, jambo la kwanza Simba naipenda. Sawa. Alafu kama mashabiki wa Simba support yetu tunataka support kama kwenye vitu kama hivi, kwenye kuchukua jezi, sawa. Juzi jezi ni kali, sawa. Na wale nimeshaishika kutoka Goba kuja hadi kuja kuifuata. Nimeipenda hii jezi ya mtoko.
Leo mapema sana, labda wengine wanajivutavuta siku mbili tatu, we haraka sana umekuja, kipi umekikua?
Yaani nimekwepa usumbufu kwa sababu kuna safari moja jezi ilikuwa foleni. Yaani hapo unakuja hapo kuja kuingia ndani foleni. Kwa hiyo nimeona bwana niwahi nichukue jezi yangu mapema, niwe na uhakika yani.
Tunaelekea Simba Day, vipi na kukata tiketi?
Tiketi hapa nishakata kabisa mapema kwa sababu sitaki usumbufu. Ndio maana nimejiongeza kuchukua jezi mapema ili na vitu vyote niwe na uhakika.
Unawaambiaje mashabiki wenzio na wanachama wa klabu ya Simba?
Waje kwa wingi kwa Fred hapa, jezi kali, mtoko wa kutoka kabisa hapa. Waje kuchukua jezi wapendeze.
Nashukuru sana kaka.
Haina shida kaka.
Wakati huu
Salama kabisa, tumshukuru Mungu.
bila shaka wewe ni shabiki na mwanachama wa mnyama, labda kwa majina unakutambua nani?
Na mimi kwa jina langu naitwa Mteikago maarufu.
Mteikago, jana mchana tu klabu ya Simba imetambulisha uzi, leo mapema kabisa umefika kwenye duka la Vunja Bei.
Kwanza ni usajili wa vijana wadogo, na pili nimeona Jezi zinagombaniwa na nimeona nije ni kate na tiketi kabisa za kuingia uwanjani kwa sababu naona kwenye mitandao zinapungua, zinashuka. Kwa hiyo nimeona ni mapema tu nimejiongeza.
Kwa mashabiki wenzio wa klabu ya Simba.
Waje Vunja Bei, waje Vunja Bei, jezi ndio zinagombaniwa.
Kushukuru sana kaka.
Tunashukuru sana.